Maisha ya moja kwa moja. Sisi sote ni wenye kupita, na mbele zake yule aliyetuumba ndio marejeo yetu. Hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu katika maisha haya tulionayo sasa hivi kuhakikisha kuwa anaitengeneza kesho yake katika mazingira yaliyo bora, kwa kuyaanza maisha yako na kufuata wale ambao wanakuzunguka katika jamii, miongoni mwa ndugu, jamaa na marafiki wako wa karibu. Kwa kufanya hivi inaweza kwenda kuwa msaada mkubwa, pengine kukurahisishia wewe katika ile harakati yako ya kuitengeneza kesho yako. Kwa kawaida maisha ya mwanadamu yanazungukwa na mambo mengi ambayo ni ya kumtihani. Mambo mengi ambayo wakati mwingine yanatunyima nafasi ya kufikiria kesho yetu ama kuyafikiria mambo mengine. Akili zetu zimekuwa zikipata mgando wa fikra ambazo zinatufanya tushindwe kuchakata mada nyingine mpya katika bongo zetu ama kufikiria vitu vingine vipya ili kusogeza gurudumu la maisha. Hali hii kwa namna moja ama nyingine inaweza kukutengenezea mazingira ambayo ukahisi labda una thamani katika hii dunia ama ukahisi umepoteza thamani ya maisha. Unaweza kukata tamaa kutokana na yale ambayo yanakuzunguka katika jamii kwenye maisha yako, ambayo pengine unayasababisha wewe mwenyewe ama unasababishiwa na wale ambao wanaokuzunguka. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na nukuu maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu kitukufu pale aliposema, na hakuwaumba majini na watu ila tupate kumwabudu. Hivyo lengo langu mimi kubwa na wewe ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia pamoja na majini ni kwenda kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na si kufanya kitu kingine nje hapo. Bali yale yatakayokuja ni asbabu mojawapo ambayo itakayoenda kukufanya uende ukayafikie malengo ya kuumbwa kwako. Maisha tulionayo, iwe tajiri ama uwe maskini, uwe na afya nzuri ama uwe na mgogoro wa afya, lengo letu sote kwa pamoja ni kuhakikisha tunafanya kile ambacho tumetumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si kitu kingine bali ni kwenda kumwabudia yeye kwa kufuata taratibu na misingi ya ibada, ili kila mmoja wetu aende mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala huku Allah akimwangalia kwa jicho la rehma na huruma. Yasiwe maisha ya dunia ni yenye kukudanganya, pengine ukamwona mwingine ana maisha mazuri ama anakula vizuri, ama mwingine ana hali ngumu ya maisha, ukahisi Mwenyezi Mungu labda anamuonea ama anampendelea sana kwa kumpa kile alichonacho. Kwa kawaida Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kila hitaji la mmoja wetu. Anajua ni nini stahiki ya nafsi zetu, atupe nini katika maisha ili tuweze kufikia nyenzo kuu ambayo ni kumfanyia ibada. Katika jamii yetu watu wengi wa leo tumekuwa tukiyafanya majambo ambayo kwa namna moja ama nyingine yanatukwamisha kwenda kuyafikia malengo yetu. Mambo ambayo tumekuwa tukiyaona ya kawaida, mambo ambayo tunayafanyia mzaha, mambo ambayo ukienda kumwelezea mtu anaweza kuhisi labda unasema kwa kuifurahisha nafsi yako, ama unasema kwa kutafuta sifa kwa kwenda kumwambia mambo hayo. Lakini ni katika njia mojawapo ambayo unaifanya ya kwenda kuyatengeneza maisha yake yeye, ya kwako wewe uliyemwambia, na jamii inayotuzunguka.
Zipo tabia ambazo ndugu zangu Waislamu zimekithiri kwa sasa. Zipo tabia ambazo tunazichukulia tabia za kawaida, tabia ambazo zinafanywa na wale walio Waislamu na wasio Waislamu. Moja ya tabia hizi alisemea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, anasema Bwana Mtume, la yambaghi lilmu'minina alyudhilla nafsahu, haipendezi kwa Muislamu au kwa muumini kuidhalilisha nafsi yake. Wewe ambaye unajua ni Muislamu, niseme na wewe ndugu yangu, yale ambayo unayafanya yakaenda kuidhalilisha nafsi yako ni yenye kumchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa tabia hizi zilizoshamili nilizozishuhudia kwa macho yangu, na bila shaka na nyinyi pia mmekuwa ni wenye kuzishuhudia, ni udhalilishaji ambao unaendelea katika social media. Kundi kubwa la vijana, wazee, kwa maana ya watu wazima na watoto, wamegubikwa na ujinga wa social media, mitandao ya kijamii. Vijana walio wengi ambao umri wao unawatuma kwenda kuyafanya mambo ambayo sio stahiki katika umri wao. Unakuta kijana mwenye umri wa miaka 20 ambaye ndo pengine anaenda kuyaanza maisha, iwe anaishi nyumbani kwa wazazi ama nje ya nyumbani kwa wazazi wake, maisha yake yanaendeshwa na watu wengine ambao wako nje ya eneo husika, yanaendeshwa na fikra na mawazo ya watu wengine ambao wako nje ya eneo husika. Kuna kitu katika mitandao kinaitwa challenge. Challenge Kiswahili chake tunaweza kusema kama ushindani. Ushindani ambao inaweza kutengenezwa klipu, alafu mwingine akatakiwa kutengeneza kitu ambacho kitaenda viral zaidi ya kile ambacho kimetengenezwa mara ya kwanza. Sasa hivi kuna mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Kuna challenge nyingi za mziki. Kuna challenge nyingi za shubhati ambazo zinaendelea katika mitandao. Mabinti wengi wanapoteza heshima zao kwa sababu ya kuendekeza mambo ambayo ni ya kishaitani. Vijana wengi wa kiume wanakosa muda kwenda kufanya kazi, wanakosa muda kwenda kumwabudia Allah, wanakosa muda kwenda kuyafanya mambo ya msingi, wakiyapupia maisha ya dunia kwa kwenda kuyafanya mambo ambayo hayana faida kwake wala kwa jamii inayomzunguka. Wazee wengi, yupo mzee mmoja katika TikTok wanamuita babu wa TikTok. Yule babu wa TikTok ni mzee wa makamu, yule mimi ni kama babu yangu mzee Bokera. Mtu mzima, Allah mrehemu mzee Bokera huko aliko. Mtu mzima yule babu ana mvi, lakini mambo anayoenda kuyafanya katika mtandao wa kijamii wallahi ni aibu. Ni aibu kwa mtu wa umri wake na ni aibu mbele ya jamii, kwa sababu hakupaswa kufanya kile ambacho anakifanya. Kama nitakuwa sijakosea, yule umri wake ni miaka 70 mpaka 80. Mtu mzima anacheza mziki na mabinti wadogo, anaoga pombe, mambo ambayo yanamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akiposti tu katika mitandao, vijana tu wana like, wana comment, wana share, na wao vijana wanatoka wanaenda kufanya challenge kama ile. Wanayafanya mambo ambayo kimsingi yanamchukiza Allah, na sio kwamba hawajui, wanajua yale ambayo wanayafanya, ila wanafanya kwa sababu wanaweka kibri. Lakini la kuwaambia ndugu zangu Waislamu, kibri ni moja kati ya mavazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na hakuna ambaye anaweza kufanya jeuri ikazidi ile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna. Sasa kuna vitu tunavifanya ndugu zangu Waislamu visiende kututoa katika misingi ambayo tumetengenezewa ili kuyaendesha maisha yetu. Mitandao ya kijamii imepewa uhuru mkubwa kiasi na kwenda kuvunja maadili. Kuna uhuru mkubwa sana katika mitandao ya kijamii kiasi jamii sasa inasahau kwenda kupambana na umaskini, kwenda kupambana na mambo masuala mazima ya ushoga. Watu tunasahau kwenda kupambana na masuala mazima ya ufisadi, tunashindwa kwenda kupambana na uchumi. Tuhakikishe nchi yetu inapanda katika inakuwa moja kati ya renki zenye nchi zenye uchumi mzuri. Tunakwenda kuyafanya mambo ambayo yanakwenda kuishusha hadhi ya nchi yetu, lakini pia yanakwenda kuwadhalilisha hata wale wazazi ambao wapo katika nchi hii, na wazazi ambao wanayafanya mambo haya wanakwenda kuwadhalilisha wazazi wenzao na jamii zinazowazunguka. Unapoenda kupoteza muda wako kwenye mitandao ya kijamii kwa kuyafanya mambo ambayo yatakudhalilisha, usitarajie Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuangalia kwa huruma. Usidhani Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusikiliza kwa yale unayoyafanya. Usidhani Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuangalia kwa huruma. Unaweza kuona unafanya madhambi, Allah anakupa chakula, unalala mahala pazuri, unaishi vizuri, afya yako ni nzuri, huna shida, unaendelea kufanya madhambi, unafanya, unafanya, unafanya. Lakini ipo siku ambayo utakayopelekwa mbele ya Mola wako na utaulizwa kwa kila pumzi yako ambayo ulipewa, sekunde ya maisha yako ya pumzi ambayo ulikuwa nayo uliitumia vipi? Na hili ni swali ambalo ataulizwa kila mmoja wetu. Hutapewa nafasi ya kuwa huru wakati yale uliyoyafanya katika dunia yalikuwa ni yenye kumchukiza Allah. Usitarajie maisha mazuri utakapoenda kukutana na Mola wako wakati yale unayoyafanya ni mtihani. Kama wewe umeshindwa kuihurumia nafsi yako, umeshindwa kuhurumia jamii inayokuzunguka kwa kufanya kwako wewe vitu ambavyo vinakwenda kuharibu jamii, utegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala akusamee wewe na wale ulioenda kuharibu katika jamii, mtauonja moto wa Allah. Pengine wewe unaweza kupata adhabu kubwa zaidi kwa sababu ulikuwa ni kiongozi. Ndugu zangu Waislamu, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, inna nafsa la amaratu bisu, hakika nafsi ni yenye kuamrisha mambo maovu. Tusizifuate nafsi zetu, tusiingiwe na tamaa, tukayachunge yale ambayo tunayafanya, tukayaangalia yale ambayo tunayafanya ni kama yenye kutufanya sisi kesho tukienda kukutana na Mola wetu tutakuwa na majibu mazuri ya kumpa. Kwa kuyafanya yale ambayo tunahisi tunayafanya ni sawa na ilhali sio sawa, wallahi ni mtihani. Ni mtihani ambao unakwenda kutengeneza mazingira magumu kwa kila mmoja. Haipendezi kwa Muislamu, haipendezi kwa muumini, haipendezi kwa mtu yoyote ambaye anajielewa ni timamu wa akili kwenda kuidhalilisha nafsi yake. Haipendezi. Tujichunge katika yale ambayo tunakwenda kuyafanya, tukazisimamie haki zetu na haki za wengine katika jamii. Moja kati ya mambo ambayo moja kati ya viumbe ambao tunapaswa kupambana nao kwa hali kubwa ni mashaitani, kwa sababu wao ni moja kati ya watu ambao walishatangaza vita na Mwenyezi Mungu, lakini wao miongoni mwao hao walishatangaza vita na sisi binadamu.
Sasa kwa nini sisi yale ambayo sheitani anatupendezeshea kwetu tunayaona ni ya kawaida, ilhali ni yenye kututengenezea mazingira magumu ya yaumul qiyama? Utakwenda kueleza nini wewe ndugu yangu Muislamu mbele ya Mola wako kwa yale unayoyafanya ambayo ni yenye kumchukiza Mola wako? Utajibu nini ukikutana na Mola wako siku ya Kiyama? Jiulize leo hii, una lipi ambalo umelitanguliza kwa Mola wako? Ni nini ambacho umefanya ikitokea nafsi yako Allah kaichukua wakati huu, utakuwa nalo la kujitetea? Ni amali gani njema ambayo umeitanguliza kwa Mola wako kiasi yale ambayo unayafanya mabaya unayaona ni ya kawaida? Ni nani ambaye umemwandaa nyuma yako wala ukitangulia mbele za Mola wako awe anakuombea msamaha? Wazazi, umemwandaa kijana bora ambaye ukitangulia mbele ya Mola wako atakuwa anakuombea dua. Umeandaa msingi bora kwa kijana wako. Umemwandaa mtoto ambaye ni auladu salih, kijana mwema ambaye atakaenda kukusimamia, ataenda kuyatengeneza mazingira mazuri hata kama utakuwa haupo. Vijana, kitu gani bora ambacho umekiandaa kwa Mola wako utaenda kujitetea nacho?